Kesha la asubuhi, Septemba 12 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kutembea nasi sisi wana wako na mabinti zako. Tusamehe dhambi zetu, lakini zaidi sana, endelea kutembea na kila mmoja wetu kila wakati. Tunapotembea njiani, kuwa pamoja nasi. Tunapokuwa nyumbani, kuwa pamoja nasi. Tunapokuwa katika majukumu yetu mbalimbali, uwe pamoja nasi. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema hazina kuu ya nyumbani. Zaburi 128 aya 3, neno la Mungu linasema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Watoto na vijana ni hazina ya Mungu ya thamani. Wawili wanapounda familia na hapana watoto ili kufanyia kazi subira, uvumilivu na upendo wa kweli, kuna haja ya kukesha daima ili ubinafsi usije ukatawala. Ninyi wenyewe msije mkawa kitovu na mnahitaji usikivu, kujali na mvuto ambavyo mnahisi kulazimika kuvirithisha kwa wengine. Utunzaji wa upendo kwa watoto wanaotutegemea huondoa ukatili kutoka kwenye desturi zetu, hutufanya kuwa wapole na wenye huruma na kuwa na mvuto wa kukuza misingi adilifu ya tabia zetu. Henoko alifikia uzoefu wa juu zaidi baada ya kuzaliwa kwa kijana wake wa kwanza. Alivutwa katika uhusiano wa karibu sana na Mungu. Alitambua kikamilifu majukumu na wajibu wake mwenyewe zaidi kama mwana wa Mungu. Na kadiri alivyoona upendo wa mtoto kwa baba yake, imani yake sahili katika ulinzi wake, kadiri alivyohisi shauku ya kina ya upendo wa moyo wake mwenyewe kwa yule mwana mzaliwa wa kwanza, alijifunza somo la thamani la upendo wa ajabu wa Mungu kwa wanadamu katika zawadi ya mwanawe na ujasiri ambao watoto wa Mungu wanaweza kuwa nao kwa baba yao wa mbinguni. Ninawapenda watoto wote. Nimechukua watoto wengi ili kuwatunza, na siku zote nimehisi kwamba ushirikiano na usahili wa hali ya utoto umekuwa mbaraka mkubwa sana kwangu. Huruma, ustahimilivu na upendo vinavyohitajika katika kushughulika na watoto vingekuwa mbaraka katika nyumba yoyote. Vingelainisha na kutiisha tabia zilizowekwa kwa wale wanaohitaji kuwa wachangamfu zaidi na watulivu. Uwepo wa mtoto katika nyumba huleta furaha na kuadilisha. Mtoto aliyelelewa katika kumcha Bwana ni mbaraka. Wanao wa kike na wa kiume ni washirika wadogo wa familia ya Mungu. Amewakabidhi katika uangalizi wako ili wakufunze na kukuelimisha kwa ajili ya mbingu. Nafsi ya mtoto mdogo ambayo inamwamini Yesu ni ya thamani machoni pake, kama walivyo malaika wakizungukao kiti chake cha enzi. Hii ni Septemba 12 na mada inasema hazina kuu ya nyumbani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Karibu tena kufuatilia mfululizo wa masomo haya hapo kesho kwa neema ya Bwana.